Hajakataza wachimbaji, ila aliamua kuwamilikisha wenye ushirika wenye leseni ambazo hazifiki huko. Mgogoro ndio ulianzia pale. Mimi najua taarifa ya mtendaji kuwekwa ndani, naamini mtendaji aliitwa kwa DC, lakini hakufika muda mwafaka, kaonekana amepuuza wito wa mkuu, ndio maana akawekwa ndani. Dokumenti walikuwa nazo mpaka sasa hivi nikikwambia hawana dokumenti yoyote, na leseni yao ilishafutwa, na dokumenti ninazo za udhibitisho, ukitaka kujiridhisha zipo ofisini kwangu pale. Kuna ya notice, kuna ya kufutwa kabisa leseni. Kweli hicho kikundi cha Igomiso kilionekana kilikuwa kifikishi fedha za mrabaha wa serikali, lakini baada ya afisa madini mkazi kupewa taarifa ambazo yeye sijajua azipataje, ikaonekana kweli zile fedha zilikuwa hazifiki. Lakini mwisho wa siku waliitwa kule wakapigiwa hesabu ya deni ambalo walikuwa wanadaiwa milioni 14,760,000. Mpaka sasa hivi tunaongea, kwa sababu na mimi ni mmoja wa kile kikundi, tulilipa milioni 9 tu. Fedha zingine sijajua kama zimelipwa kwa mfano. Sema hivyo nikiwa na maana ya kwamba zilizothibitishwa wamelipa milioni 9 kwenye ile idadi, lakini kuna fedha nyingi ambazo walikuwa wamezilipa hapo nyuma. Kwa hiyo mimi ninachokijua milioni 9 kwenye lile deni walilopigiwa hesabu ndio walilipa milioni 5,760,000, kwa sababu tayari walihamishiwa umiliki wakakabidhiwa wenye mashamba na afisa madini baada ya kuwa tayari wametuma maombi na maombi yale yaka-apply kwenye mtandao. Kwa hiyo ikaonekana wenye mashamba wakusanye wenyewe, lakini wasimamie tu fedha za serikali zihakikishe zinafika. Na ndio maana sasa hivi unavyotuona tunakusanya tukiwa tuna usimamizi wa maafisa madini ili kuhakikisha fedha za serikali zinakwenda jinsi ilivyo. Wenye mashamba sasa ndio tunaokusanya sasa hivi. Hiyo tayari tumeshaanza kujenga, vipo hapo. Vipo hapo chini kama vyoo vitatu hivi ofisini pale kuna vyoo, lakini hata kule kwenye mabanda kwenye wanakofanyia biashara tunajitahidi sana kuhamasisha kila angalau mfanya biashara awe na choo cha kwake.
Labda niseme, nianze kujibu hili. Wachimbaji au chama cha wachimbaji kinashughulikia wachimbaji wenye leseni na wachimbaji wasiokuwa na leseni. Wachimbaji wasiokuwa na leseni tunawapa elimu, waunde vikundi, wapatiwe leseni na serikali. Kwa maana hiyo, hapa walipo wameshaomba tayari, kama alivyosema mwenyekiti wao, wameshaomba ofisi za madini kabla, lakini utaratibu huo serikali ikasitisha kutoa leseni kwa sababu wataka unde commission ya kutoa leseni. Hilo la kwanza, ndio maana watu wako hapa. Lakini cha pili ninachokifanya mimi ni kuhakikisha kosa wachimbaji wanakaa katika hali ya usalama, ya amani, wasionewe, wasinyanyaswe na mtu yeyote. Nini kwenye ugawaji wa mawe kauliza mheshimiwa hapa. Ugawaji wa mawe, mchimbaji anapotoboa shimo lake kwa gharama za kwake, asilimia zake ni 70%. 70% jumla ni 100%. 100 analipa mrabaha wa serikali 6% inafahamika, hilo haina mjadala.
Ni kweli kwamba leseni, kwamba ile kampuni iliyoleta mgogoro ina leseni 4 katika eneo hili ya Lindi, lakini katika leseni hizo 4 mahali hapa ambapo tupo tumesimama ni nje ya leseni zao. Kwa hiyo ni kwamba huku hawana leseni, leseni zao ziko nje ya eneo hili linalochimbwa sasa hivi. Na hapo mwanzo ni kweli kampuni ilikuwa inaleta mirabaha na sisi tuliamini kwamba iwe inakusanya mirabaha wa serikali inaleta, lakini kutokana na wasamaria wema basi waliweza kutoa taarifa kwamba hela zinazoletwa sio zile zinazotokana na hiyo 6% inayotokana na mauzo ya mawe hapa. Kwa mara ya kwanza walileta 1,800,000, Lakini taarifa iliyoletwa kwamba katika hiyo ni hela kidogo tu, si ile ya mrabaha halisi ambayo ilikusanywa kwa siku hiyo, ni pungufu. Alafu mara ya pili wakaleta shilingi 270,000 waliwasilisha, waliweka benki, wakaleta silipu ya benki pale ofisini, na baadaye tena wakaleta silipu ya shilingi 940,000. Basi lakini baadaye kutokana kama nilivyosema kwamba Wasamaria wema walitoa taarifa, na tulipokuja sasa ku afisa madini mkazi alipo na timu yake alipokuja huku sasa kuhakiki kile kilichokusanywa kikaonekana kwamba ni shilingi milioni 18.